Hello everyone. Senior Dave, pole sana for what happened for you. But you are the causes of everything. You are the causes of everything. First, unaenda mission, unaenda na bibi yako. Unajua kama unaenda mission na umeenda na bibi yako, mnaenda mnalalana huko, alafu unajifanya unaenda mission, hiyo mission haitawezekana. Hata kama wachezaji wa mpira wakienda mission, wanaambiwa usikuwe na mwanamke yoyote wakienda kucheza football, manake hiyo mission yako haitaenda sambamba, lazima itakufa, itaenda salama, lazima. Akili yako inakuanga waje? Yaani umerogwa. That's why I always say Dave hana imani. Hana imani kabisa. Let's just pray for him mali yako. Lakini Senior Dave hana imani. Hakuangi serious na Mungu, anaimuita tu. Mbona hukuacha bibi yako na Mombasa? Nini Nairobi? Mbona hakukuja na director peke yake? Mbona hakuuza public transport kukuja Mombasa? Mbona hakuitumia public transport kukuja Mombasa? Instead of carrying camera, sijui carrying what, laptop, vitu mingi ni ya kazi gani? Ungebeba tu simu, ujichukue tu selfie, ujichukue tu, uchukue tu nini? Ujirekodi tu wewe mwenyewe, uenda tu live, ungechukua tu simu peke yake. Kama ungekuwa serious unakuja mission. Anaongea hii maneno, mwenye atasikia hii video atumie Senior Dave mahali hata kwa cell huko atumie. Na what I know, I know hakuna mwenye atamtoa hapo mbali na fans. Problem after problem, just adding problems. Mimi niliwarn ninyi mapema, hujui Nguku wa Ngoli ni nani? Huyu jamani mchawi na anatumia mbinu zote ya kuangamiza nyinyi. Ya pili, hiyo ni kichapo. Unawaambia ufanye hivi, you don't do. Unaambia ufanye hivi, you don't do. You're just adding problem to your people. You are adding problem to your workers. Sasa ona mtu kama Jeremy. Sasa anasumbuka, ana struggle. Champe is struggling. Davis is struggling. Elvis is struggling. Watu watatu. Watu watatu. Mnaibiwa aje kamera na laptop? You people don't to play with our mind. Watu watatu, hata kama watu ni wawezi kiasi gani. Sichukue bag ubebe. Sichukue kama ubebe kwa mkono. Hata kama mumerogwa kiasi gani. Manake njia, don't give the devil time, a devil chance to control you. Hata kama zimeenda hivyo, hizo zimeenda. Hizo anzeni maisha mapya. Manake Nguku wa Ngoli anataka afusishe Dave kabisa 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 kabisa. Hiyo ndio Nguku wa Ngoli anataka. Anataka hivyo. Unabeba bibi yako unakuja na Mombasa, surely. Hujui Mombasa wewe, ni kama wewe hujui Mombasa. My friend, huku Mombasa hujui ni nini, hujui nini, hujui, you don't know what is coast.
Sasa nitaka kuangusha mwaga hiyo dawa.
Because you don't know what is called, what so called itself Coast Province. Ama Coast, Mombasa Coast. Indian Ocean, hujui vizuri. Unafaa ulize wale wanaishi Mombasa, akueleze kuhusu Mombasa vizuri. Omera, hapa Mombasa kuna majini. Hiyo number one, unafaa kujue. Hapa Mombasa ndio nyumbani ya majini. Hiyo gari yako hata hutarudi na hiyo gari. Utapata gari ajali mbaya sana. Kama hutashikana na Riaga vizuri uombewe. Kama wakina Riaga ndio wanakuja Mombasa huku na wanaomba kuomba ndio mission yao zikuwe successful. Wewe umekuja kufanya raha au kuja kwa mimi hata sikuoni huruma sana juu umefanya jambo mbaya. Kwanza mistake kubwa umefanya, you didn't follow the information ambayo ilitoka kwa those three angels.
Alafu nikuache.
Number two, you didn't do it. You didn't do it. Haukuifanya venye ilikuwa inafaa ifanyiwe.
Nitamhitaji.
Hujaifanya venye ilikuwa inastahili ifanyike. Maana yake mimi nilikuwa najua unatoka Nairobi na private, na public means of transport. Public. Maana yake kutoka Nairobi mpaka Mombasa ni 1500. Sasa kutumia hiyo 3000 kuja Mombasa watu wawili ndio ilikuwa ngumu kwako. Chukue tu wewe na director yako, ndio ilikuwa ngumu. Unajua ni vigumu sana mtu wako anakuapproach anakuja kwenye makamera ukibeba. Kwa sababu wale wao wamechukua hizo vitu juu mlifanya accident. Unajua most of people ukifanya accident, they only come, they are not coming to rescue you. They are coming to steal from you. I want you to know that from today. They are coming to steal from you. They are not coming to rescue you. So wewe hii haya shida yote wewe ndio umeziletea kwa sababu number one, you don't follow the rules. Number two, uamini kila kitu, uamini kitu unafanya. Number three, you work howendly. You don't understand, you work howendly. Unaenda pale unalala na bibi yako, unakuja unamuka, unaenda kuja mission. Nguku Wangola atakangana na wewe hadi atahakikisha amekuweza. Na bila wewe Nguku Wangola atakufa. Wewe ndio lazima muue. Unatumwa na umuue. Wewe ushaona ndiye akienda mission, mission yake imefail. Ushaona bado? Na ujue hao watu wanakuona mahali popote unatembea. Ukienda hivi wako na wewe na wako wengi. Ndolo, Tom, Nguku Wangole na wale waganga wote wako nyuma yako. Anko wa Champe wote. Sasa hao umeweka wafanyakazi wako, they're struggling, bibi yako is struggling, kila mtu is struggling because of you. Kwa sababu sikii. Ni haja gani ukuje wafanyakazi wako huku Mombasa alafu wanaanza kustruggle, wengine wanasikia wanasema wanalala mtaro, wanaomba chakula na wewe ndio umewaleta huku. Which type of arrangement is that? Or which type of plan is that? Tukue tu serious sometimes. Najua wengine watakasirika, lakini I like some fans wanaongea fact. Unajua selfish itamaliza watu wengi sana hii dunia. Selfishness. Selfishness. Mimi nashindwa. Unaibiwa aje na mko watatu kwa gari? Mimi ni siku hizi nimeongea hadi nikachoka. Kwa sasa tuseme nini? Dave hataelewa. Anaona tu yeye ndiye ako mbele zaidi. Nachunga hiyo gari yako itabaki hapo hapo, gari yako ikishaikuwa hapo, ubeza mbaya utatoka na hapo ndani, ujue ule mwenye tuktuk amekimbia, ujue huyo mwenye tuktuk ametumwa tu na Nguku Wangola ametumwa tu. That's a punishment from Malaika. Angels, ulisikia ukaambiwa vizuri, make sure those people sleep well, wakule vizuri, sio kukulana na bibi yako, ukule chakula. Hiyo ni makosa. But you learn now, you learn. You learn to get the advice from fans. You learn. Otherwise, sina mengi la kusema. Let's just pray for Senior Dave. Atoke hapo. Amalize misoni yake, arudi Nairobi.